Karibu tena. Familia ya Ibrahim Rotich ambaye ni mshukiwa katika mauaji ya mwanariadha Agnes Tirop imeomba msamaha familia ya Agnes aliyepatikana ameuawa nyumbani kwake mjini Iten. Familia ya Tirop ina matumaini kuwa haki itapatikana baada ya Rotich kukamatwa mjini Mombasa, kama anavyotuarifu John Wanyama.
Mshukiwa mkuu wa mauaji ya mwanariadha Agnes Tirop anahojiwa na polisi baada ya kutiwa mbaroni mjini Mombasa. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa Changamwe David Matthew, mshukiwa Ibrahim Rotich alikamatwa Alhamisi hii akiwa na gari pamoja na simu mbili za marehemu Agnes Tirop.
Tangu wakati huo amekuwa bioni akiwa amejificha, lakini tuliweza kumnaza katika eneo hili la Changamwe. Pia ningependa kuongezea kwamba alikuwa na gari ambayo alikuwa anatumia na pia tuliweza kumpata akiwa na rafiki yake mmoja.
Taarifa za kukamatwa kwa Rotich zilipokelewa kwa furaha na familia ya marehemu huko Kapinyamisa, Mosoriot, kaunti ya Nandi.
Naam, tuko na wasiwasi, ndio maana nimekuambia we are half happy, kwa sababu leo tunamuona ameshikwa, lakini bila shaka tutamuona tu kesho kwa street, kwa sababu huwa tunaambiwa sijui wanatafuta evidence. Evidence gani wanatafutanga sijaielewa.
Familia ya mshukiwa imeomba msamaha kwa familia ya Agnes. Kulingana nao, Ibrahim Rotich ni jamaa ambaye amekuwa mtulivu zaidi na aliaminiwa sana na babake mzazi.
Sema pole sana kwa familia ya Agnes, ni kitu chungu sana, pia imetu affect kwa sababu hatukukuwa na amani, tulikuwa tunabaki tukijiuliza why, mbona mama akafanya hivyo.
Hata Emmanuel kitambo baba hajafariki, nilipokuja retire alikuwa naamini huyu kijana kidogo, akampa pesa ya ambaye alitoa kwa retire yake afanye naye biashara.
Babake Agnes Tirop amefichua kuwa mshukiwa Ibrahim Rotich alimtoa Agnes shuleni akiwa katika kidato cha pili na akamficha kwa miezi 6 kisha akamuoa bila idhini ya familia ya Agnes.
Huyo mtu alikuja kutorosha mtoto kutoka shule. Basi na nilipiga ripoti kwa polisi, nilipiga ripoti, akatorosha kabisa, sijui miezi 6. Basi vile anatorosha mtoto wakatuma polisi wakashika sisi.
Dadake Agnes anasimulia masaibu aliyopitia dadake kabla ya kuuawa kinyama Jumatatu.
Anamchapa yeye saa 5 ya asubuhi. Mimi nikaingia kwa Agnes akalia na akaniambia, "Kuja, kuja uniokoe." Mimi nikaenda kujaribu kufungua mlango, alikuwa amefunga mlango. Tena alikuwa amefunga mlango, nikaingia ndani kwa lazima. Nikauliza huyu mtu, "Mbona umechapa mtu bure?" Sasa kufika kwa ndani ako na rungu na ametoa shati. Nikamwambia, "Mbona unataka uumize huyu?" Agnes sasa ako chini. Amemweka kofi akaanguka. Finya alianguka, akaangukia kwa uva ikamkonga hapa. Hapa ikakuwa kubwa hivi.
Hizi ni baadhi tu ya nyumba ambazo Agnes Tirop alijenga na kumpa mumewe mamlaka ya kumiliki. Sasa familia ya Tirop inataka serikali irejeshe umiliki wa mali yote ya mwana wao.
Ako na nyumba tatu ambayo mimi mwenyewe najua na mimi nimeona. Alianza kujenga nyumba moja ambayo iko na manyumba sijui karibu 30 watu wanaishi ndani yake, wale watu wa university na students na kila mtu. Baada ya hiyo akajenga ingine hapo karibu na hiyo na ni yake. Sasa alikuwa anajenga ya tatu.
Huku familia ya Agnes wakipata nafuu kwa kushikwa kwa mshukiwa mkuu katika mauaji ya mwana wao, familia ya mshukiwa mkuu sasa wamejitokeza kuomba msamaha familia hiyo, taifa na ulimwengu mzima. John Wanyama, runinga ya Citizen, Kesses, kaunti ya Uasin Gishu.